Karibu Tuzo Online.
Kikubwa sana ni Joshua Budo Mutale. Sijajua man of the match alipewa nani, lakini kwangu Joshua Budo Mutale ndio mchezaji ambaye alionyesha uwezo mkubwa yeye pamoja na Morris Abraham. So Simba wamecheza mpira mkubwa. Unajiuliza maswali kwamba shida ilikuwa ni Fadlu Davids au shida ilikuwa ni wachezaji, kwa sababu mbona kwa Matola wachezaji wamecheza mpira mkubwa. Simba tumezoea kuwaona kipindi cha kwanza of course wakicheza mpira wa kubangaiza bangaiza kwa siku za hivi karibuni. Lakini leo wameflow kuanzia kipindi cha kwanza, unaona namna ambavyo wachezaji wana ile kitu inaitwa flexibility, wananyumbulika, sio unanipata vizuri, endurance, unaona wachezaji wa determination, kila kitu kinaonekana uwanjani. Kipindi cha pili tumezoea kuiona Simba fulani inakuja kutiatia huruma. Lakini leo kipindi cha pili Simba ndio kwamba wanautaka mchezo, unajiuliza maswali hata dakika 90 kama vile haziwatoshi. Kwa hiyo walilishwa ndimo, ilikuwaje? Ni kwamba wachezaji miili imefunguka, alafu inawezekana kocha alikuwa anawafundisha mbinu nyingi sana za kitabuni. Alikuwa anawapa mbinu ngumu ngumu kwamba bwana nataka mpite kwenye njia zangu. Leo Matola kawaambia, mimi hapa niko kwa muda ndugu zanguni, mnanifahamu, mimi ni ndugu yenu, naombeni mkapige mpira wenu. Leo sitaki kuweka mfumo wote. Na leo hajaweka mfumo.
Watu wamegusa uwezo wao.
Yaani mfumo ni ule ule ambao uliachwa na Fadlu, lakini alichowaambia kwamba naombeni kila mmoja kaonyeshe uwezo wake, individual skill, individual brilliance, ndio tukaanza kuona pale. Na tukaona, lakini nachoshangazwa mimi sasa, kuna haja gani ya kuwa na washambuliaji tena? Maana mabeki wanafunga.
Na FIRJI BOVU hapo kwa mabeki. Rushine De Reuck kila panavyozidi kukucha anakuwa mfupa mgumu kwa maforward. Pengine tumsifie, tumwagie maua yake au bado mapema?
Utamnyimaje maua yake ndugu yangu? Kwa sababu unajua mchezaji mzuri anaonekana pia kwenye mechi moja tu. Rushine De Reuck alionekana kwenye mechi moja. Sawa sawa eh? Mara baada ya hapo ameanza kuonyesha uwezo wake. Kafunga bao dhidi ya Pamba, si ndio eh? Leo pia kafunga, lakini sio tu kufunga, angalia namna ambavyo anakaba, timing yake, namna ambavyo ana intercept. Wale wataalamu wanasema analala yombo, analala manuari, anaokoa. Yaani ukipita mbele yake anafanya ile clean tackle ambayo haileti madhara, kwa maana hakugusi wala hakuumizi. Ni beki anatumia akili na maarifa makubwa. When it is come kutumia nguvu, energy, he is energetic. When ni muda wa kutumia brain, anatumia akili yake. So ni beki wa kisasa ambaye unaweza ukashangaa Harry Maguire yuko Manchester United anacheza, alafu Rushine De Reuck yuko Simba.
Alafu De Reuck yuko Simba.
Ni aibu kabisa. Yaani mpira mwanangu, mpira una nidhamu kabisa. Mpira una nidhamu. Yaani Rushine De Reuck kwanza muonekano wake unaonyesha huyu sio mchezaji wa kucheza Afrika. Muonekano tu, body language yake inaonyesha, physical appearance yake, namna ambavyo akikaa ni beki mwenye height kubwa, energetic, lakini pia anavutia. Hata kwenye matangazo Simba watauza sana. Mokola si manini yale. Aya watauza kwa sababu jamaa anavutia. Sasa angalia namna ambavyo anakaba, anakutanguliza mbele alafu anaenda anakuja kusafisha bahari. Amefunga leo goli la pili. Baka msimu jana si ndo alikuwa amefunga almost karibia goli 4 kama sio 5. Awamu hii Mwamba tayari ana goli 2. Baka huko anasubiriwa na kamati. Kamati namsubiria, jana kafanya madudu kule.
Sahihi.
Kamkita mtu. Mbona umekasirika?
Yakasirika.
Kamkita mtu jana.
Kamkita ame
Na kamkita ame. Mpaka si watu wa nje tulisikia. Kwenye TV hujasikia ile?
Ukisikia?
Mchoganishe eti umesikia. Kwa hiyo kamati inamsubiria kwenye ile kanuni ya 41 kifungu cha 5 inasema mchezaji atakaye kanyaga au atafanya makusudi kumuumiza mchezaji mwenzake, aidha kipindi cha kwanza ndani ya mchezo au nje ya mchezo, lazima kanuni itumike. Kuna 500,000 alipo fine au milioni 2, lakini kuna kipengele cha kufungiwa mechi 3. Sasa Rushine De Reuck wakati wanasubiria adhabu yako, Rushine De Reuck huku tayari ameshatupia kamba 2 na Chamou Karaboue naye katupia leo. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Mwamba yupo sawa. Fadlu watamchukia kwa sababu amewakimbia dakika za jioni bana, yeye Mwamba ameondoka, amesha amepata ofa kubwa mara 3 mara 4 nalipwa, lakini amewasajilia wachezaji wazuri. Kuna mahayawani wachambuzi wengine wakishakula makando wameshiba, wanaanza kudanganya watu, oh, Simba wana wachezaji wa kawaida sana, Simba wana wachezaji wa hali ya kawaida sana.
Kitu ambacho si kweli.
Bro, wanaongelea mpira wa wapi? Wamewahi kucheza hata mpira wa makaratasi? Wamewahi kucheza mpira na kawaulize, si mnaojigi? Wamewahi kucheza mpira wa Simba amesajili kikosi cha ovyo vipi? Yaani timu ina Morris Abraham ameshacheza Ulaya yule.
Sahihi.
Unanipata vizuri?
Ina Seleman Mwalimu.
Selemani Mwalimu ametoka Wydad Casablanca, amecheza FIFA Club World Cup. Alimpindua pindua nani kule, mnakumbuka? Pindua pindua watu. Leo amefunga goli hapa, sio? Kwa hiyo Simba wamesajili vizuri. Fadlu Davids amewasajilia wachezaji akawaachia. Rushine De Reuck, ingekuwa sio Fadlu Davids, Rushine De Reuck watu wangemuona wapi? Lakini pale Anthony Mligo, si alimkataa Zambo Junior, kamtia Anthony Mligo, unaona shughuli yake uoni pale. Nabi Kamara watu wamesahau yuko nje pale. Awesu hadi leo acheze, Awesu yuko wapi?
Sahihi kabisa.
Lakini wachezaji waliopo wote wana uwezo mkubwa. Lakini sasa nawashauri Simba leo si amefunga Rushine De Reuck.
Amefunga Chamka Rabwe na Selemani Mwalimu magoli matatu. Simba ndio yuko kileleni kwenye ligi, top of the table. Lakini sasa wasipoacha utoto wao wanaweza kushangaa kwamba hawatachukua hata ubingwa tena.
Hapo kwenye utoto unakuwa unamaanisha kitu gani hasa?
Utoto ni ile kwamba unakubali kutoka sare za kipuuzi tu yani. Umepata jibu sasa au unataka nikasirike?
Friji bovu
Nimekuelewa.
Ngoja sijamaliza.
hujamaliza.
Sare, unajua sare ni bora ufungwe mechi moja ujue kuliko kutoa sare sare mfululizo.
Kuliko sare sare nyingi.
Simba msimu jana alikuwa na uwezo wa kuchukua ubingwa hata kabla ya dabi. Ile dabi hata ingeahirishwa mara ya kwanza, pili, ya tatu na wasicheze kabisa, waseme hatuchezi tunaondoka zetu. Wangeshachukua ubingwa. Yanga alishadondosha pointi 6 kwa Tabora, kwa Azam. Simba anakuja kutoka sare ya kitoto na Coastal Union, uzembe ile ya 2-2.
Sahihi.
Simba anaenda kutoka sare na Azam FC ambayo tayari Fadlu Davids ashaanza kunyanyua mashabiki, nyanyukeni. Feitoto anapiga pasi ndefu inamkuta nani? Zidane Sereri, sio?
Seredi Zidane.
Zimbwe anapitiwa kama uchochoro, watu wanaweka 2-2 hiyo. Ile ya Fountain Gate cha Sambi anajiweka. Sasa kama asingefanya hivyo Simba angechukua ubingwa mapema. Sasa tayari Yanga amedondosha gepu. Kuna gepu la pointi 2 pale. Azam ana gepu la pointi 2. Na Simba ina wachezaji wakubwa. Zamani Simba ilikuwa ina shida upana wa kikosi. This time akiwa huwa hachezi, yuko Morris ndani, yuko Mutale ndani, kuna shida gani? Hiyo ilikuwa ni shida kwa sababu alikuwa anajiona yeye godfather, yeye anajiona yeye ni mtu Mungu mtu, Jean Charles Ahoua.
Aua ni yeye tu.
Anafanya utoto na he don't care, lakini this time wachezaji wako wa kutosha. So kama wanataka ubingwa wakomalie hapa hapa, kama wataenda unbeaten hadi mwisho wanaweza, kwa sababu wana kikosi kipana. So wasikubali kutoka sare ambazo hazina faida, tayari wameshaachiwa points 2 za kutamba. Naamini kwa hii Simba msimu alionayo na kocha tayari ameshaingia mjini, ni swala la muda tu kuanza kupewa kazi. Bana, una wiki zako mbili kipindi cha FIFA break. Nenda na kikosi chako Bunju, kaanze kuangalia wachezaji kwanza, wajue majina Wazalamu kina nani, Mama Konde kina nani, wafahamu. Baada ya hapo waanze kuangalia zile patterns, nani na nani wakikaa wanafanya vizuri, nani na nani akaa mbele anafanya vizuri. Naamini Jonathan Sowah yuko pale, Mwalimu yuko pale, Dese Bukalo yuko pale.
Hapo kwa mwalimu dakika chache alizopewa ni kama anafundisha baadhi ya mastreka, unafunga vipi, unatakiwa vipi kupasua nyavu.
Nini maana ya mwalimu? Nini maana ya mwalimu? Mwalimu kazi yake ni mtu ambaye yuko quick, ubongo wake uko very quick, unanasa. Sema mwalimu namfananisha na Chris Kopa Mushimba Mugalu. Mugalu alikuwa akipigiwa pasi, haogopi, anawageuka pale pale mabeki, anapiga, ana shoot. Mwalimu he is energetic physique, akipigiwa pasi ana receive, anageuka, anapindua. Kwa hiyo ni striker mzuri sana. Hata Sowah asipocheza mwalimu akiwa ndani kuna uhakika, lakini pia sio striker ambaye anasimama sehemu moja. Kuna muda ataenda chini kuchukua mipira, kuna muda atajiwekea. So naamini Simba amepata wachezaji wa kutosha kuanzia eneo la midfield, eneo la ushambuliaji, eneo la backline, kote wamekamilika. Bana muondoke bwana.
Friji, twende hapo tumzungumzie kidogo Elie Mpanzu.
Hamjamaliza. Bwana wewe.
Kuna namna Elie Mpanzu kuna namna kama jambo lake linazidi kwenda kombo.
Hatunywi maji kaka. Mpanzu. Namwambia Mpanzu, na hii video ifikisheni. Mpanzu ndio X factor wa Simba na ndio mchezaji ambaye alikuwa anategemewa na ndio mchezaji ambaye msimu jana alifanya vizuri sana kwenye michuano ya CAF. Mimi uzuri nilisafiri sana na Simba. Nimeenda Misri, nimeenda Morocco, nimeenda South Africa. Huko kote Elie Mpanzu ndo alikuwa anawaka na alikuwa anaimba. Watu wana Misri pale katika dimba la Suez Canal. Nilikuwepo pale, mashabiki wa Arabu wanauliza inawezekana vipi mchezaji kama huyu anacheza Simba, anacheza Afrika? Unaelewa? Namna ambavyo alikuwa na flexibility, endurance, mchezaji anapinduka, anaondoka. Kuna mzee mmoja wa Simba akaniambia anafanana na Malota Soma ball jaga la kipindi kile, watu wanajua Malota Soma. Unaelewa eh? Lakini alivyoenda likizo Mwamba alivyorudi kuna tetesi hapa katikati bwana Yanga wanamvizia vizia. Mwamba hajarudi kwenye ubora wake mpaka leo. Elie Mpanzu kibisawala sio Eli wa msimu ule uliopita. So kama kuna shida katika eneo lake la fitness, anapaswa kwenda kuongeza fitness level yake. Kama kuna shida iko pahala, kama kuna kutokujiamini fulani hivi, kwa sababu Elie Mpanzu alikuwa anaweza kupita katikati ya watu akashoot, alikuwa anaweza kupita katika akaondoka na kijiji. Leo Elie Mpanzu anapokea mpira kama kaa la moto. Sio Elie Mpanzu yule ninayemjua mimi. Kuna muda alipigiwa pasi akawa ameliface lango, nikajua pale ana shoot pale. Goalkeeper mwenyewe yule akasema ehe, anapiga. Akaacha pale. Kwa hiyo kuna namna fulani kama kuna kauoga uoga fulani anao. Ila kama kuna shida iko pahala, Elie Mpanzu ni mtu wa kusali, namfahamu. Eli anaomba sana Mungu. Eli inabidi amuombe Mungu. Saa 9 amke aulize mimi nina shida gani? Yule ndio mchezaji mkubwa wa Simba ambaye anategemewa. Ile ndio X factor. Sasa kama X factor itapata shida na haitaonyesha ubora wake, unategemea Simba itafanyaje? Sababu Jean Charles huwa ana utoto mwingi, anakosa magoli ya wazi kama juzi uliona. Lakini Elie Mpanzu ndo atakimbia, atacover distance kubwa uwanjani. So kama kuna shida hiyo, inabidi improve haraka. Kama ni eneo la fitness akaboreshe zaidi. Kama kuna shida anayo kwenye ubongo, shida kwenye ubongo mentally, mchezaji anapaswa awe physique, awe mentally fit, kila eneo awe fit.
Unaposema kwenye ubongo
Sasa unaweza ukawa uko fit, physical uko fit, Lakini katika mental unaweza usiwe fit. Unaweza ukawa unaendesha gari barabarani lakini ukapita katikati ya mataa nyekundu imewaka unapita. Sasa Elie Mpanzu inawezekana kuna shida iko kichwani, na mimi najua. Juzi nilikuwa naongea na mmoja wa wachezaji wa Simba nakwambia tangu ameondoka Fadlu Davids, wachezaji wengi nyongo ilitumbukia. Yaani wachezaji wengi waliingiwa na ubaridi kwamba why kocha ameondoka mapema. Na Elie Mpanzu aliingia kipindi cha kocha Fadlu Davids. Hata Musa Pinpin Kamara, lakini Kamara ni Kamara unajua ni lijini lile. Kamara aliingiwa na nyongo lakini ghafla akapinduka akageuka. Anafanya balaa kwa sababu akiangalia nyuma kuna mtu anaitwa Yakubu Sulemani. Sio? Kwa hiyo Elie Mpanzu kana bado hajarudisha akili yake kwamba bado anaamini Fadlu hajaondoka, lakini sio ndoto. Fadlu amekwisha ondoka, anapaswa kurudisha akili yake haraka sana ili aweze kuirudisha Simba kwa sababu yeye ndio Simba na Simba ndio inamtegemea. So kweli umeuliza swali zuri. Kwa Elie Mpanzu kuna kidogo kitu sijaiona. Kuna baadhi ya vitu sivioni, mikimbio yake sio hatari, mashuti yake sio ya hatari, namna ambavyo ana face maadui sio hatari, kuna namna fulani ame lose, so lazima abadilike katika eneo hilo.